Rasmi sasa mwanasheria Mwabukusi ndiye rais wa chama cha wanasheria TLS, ambapo ametangazwa rasmi leo tarehe 2 mwezi wa 8 2024. Alikuwa akishindana na wapinzani wake kadha, lakini pia Mwabukusi amewashukuru wale wote ambao walikuwa wakishindana naye katika nafasi hiyo, pia wale ambao walimshauri kuichukua fomu licha kuwa hakuwa na nia kabisa ya kugombea nafasi ya rais wa TLS. Lakini pia Mwabukusi hajaacha kumshukuru Mheshimiwa Tundu Lissu, na yeye anajua ni kwa sababu gani amehusika katika nafasi ya kushiriki kuwa rais wa TLS, kwani pia Mheshimiwa Tundu Lissu amewahi kushika nafasi ya uraisi wa TLS. That is why Mheshimiwa Mwabukusi ametoa hongera zake na asante zake kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Naam, amesema ataongea mengi baada ya kuwa amepitishwa kwa kishindo, lakini pia kwa heshima kubwa aliopewa, lakini pia kampani kubwa aliyoipata kwa kushiriki kwa kuchaguliwa kuwa Mheshimiwa Rais wa chama cha TLS, yani chama cha wanasheria. Wanasheria kibao leo wameungana katika shughuli ya upigaji wa kura, lakini pia uchaguzi wa rais wa chama chao yani TLS, ambacho kikifanya shughuli ya uchaguzi wa rais wa chama hicho leo tarehe 2 mwezi wa 8 2024. Ni kuombe usubscribe, ulike, lakini pia ucomment ili uwe mtu wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu zote ambazo zitakuwa zikikufikia hapa hapa 7 Crown Media. Enjoy the day.